أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Bado tuko katika sehemu ya kwanza katika mada yetu ya mwaka huu inahusu msikiti katika Qur'ani na katika Uislamu. Tulizungumzia sababu za kutagua mada hii, tukazungumzia maana ya neno masjid lililotaguliwa kuitwa sehemu hii, tukazungumzia tofauti baina ya neno masjid na neno jami' au aljami' na neno musalla. Tukazungumzia jana msikiti katika Qur'ani umezungumzwa vipi kwa ufupi, kwa kugusia. Nikaeleza kwamba katika Qur'ani umetajwa msikiti mara 28. Mara nyingine kwa neno masjid, yani mufrad moya, na mara nyingine kwa neno masajid, yani kwa jamu, kwa wengi. Pia katika Qur'ani umezungumzwa msikiti baada ya Uislamu, na pia umezungumzwa msikiti kabla ya Uislamu. Mfano, unaposoma Suratul Kahf kuhusu kisa cha Ashabul Kahf, mwisho walipokwenda kuonekana wale watu katika lile jabali, baada sasa washakufa, kukawa kuna mjadala, lile eneo waliolala wale Ashabul Kahf libakishwe kama ukumbusho, lifanywe nini? Ndio Mwenyezi Mungu akatunukulia akanena, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. Yaonekana kulikuwa kuna makundi mawili. Kwa maana nyingine kulikuwa kuna maoni tofauti. Kulikuwa kuna wanaonena maoni haya na kulikuwa wanaonena maoni mengine. Katika mijadala ile Mwenyezi Mungu asema lile lilokuwa na nguvu. Sasa sijui ni nguvu za kisulta ama ni nguvu za kidalili ama ni sampuli gani, lakini alinena qala alladhina ghalabu ala amrihim, walinena wale ambao walikuwa na ushindi juu ya jambo lao, lanattakhidhanna alaihim masjida, tutawaekea ukumbusho watu hawa kwa kuwajengea msikiti hapa. Sasa hapa ninachokitaka mimi, kuna maneno mingi, lakini mengine tutakuwa kuyazungumza baadaye, sababu katika hii aya tunaonesha kwamba misikiti ni alama zetu. Misikiti ni alama zetu. Misikiti ni tarikhi na turath, yaonesha watu wa eneo lile nkina nani. Aya hii yazungumza Kwamba Ashabul Kahfi ni watu muhimu katika historia, ni watu watukufu, ni watu ambao walifanya jambo la kimiujiza. Mwenyezi Mungu aliwalalisha miaka 300 wa shei, miaka 300 walilala, kisha wakarudi, kisha wakafa. Kuwekewa ukumbusho watu kama hawa wasisahaulike, kulikuwa na uamuzi, lanattakhidhanna alaihim masjida. Haya ni masala mbali tutayazungumza siku ikifika, na inshallah tutakuja kuzungumza umuhimu wa misikiti iliyoko katika mii yetu yenye historia, na umuhimu wa kuihifadhi, na umuhimu wa kuifanyia sherehe ya kukumbukwa ile miaka iloishi misikiti ile. Muhimu sana. Na kuna siku niliwahi kuambia hapa katika hutuba ya Juma, mfano leo tunavyozungumza, tukizungumza msikiti wa Pwani ulioko pambizoni mwa museum, ni msikiti ushakrosi kwa maandishi, si kwa uhakika, ushakrosi miaka 700 kwa yaliyoandikwa. Ukizungumza mathalan msikiti wa Ijumaa wa zamani Mkomani, nao pia wazungumza msikiti wa katika miaka 500 600 sehemu hizo hizo. Sasa pale tutakapokuketi kuwaambia wayukua wetu na vijana zetu kwamba sisi tulikuweko huku miaka 700, hizi ndio dalili ya wa ila labda iwe misikiti ya Waswahili kama lugha ya Kiswahili haina mwenyewe. Manake leo kila kitu kina mwenyewe, kila lugha ina nini? Ina mwenyewe, isipokuwa lugha ya Kiswahili haina wenyewe, na ardhi za Waswahili hazina wenyewe, na misikiti ya Waswahili pengine tuambiwe ilikuweko misikiti huku lakini hakukuwa na Waislamu. Pengine tuambiwe lugha kama hizo kwamba miaka 800 miaka 900. Sitaki kuzungumza mambo ya shanga na msikiti uliokwenda kugunduliwa ambao wasemekana una 1200 sasa takriban 1200. Sitaki kuzungumza hayo, tuzungumze hii ya hapa ya miaka 700. Almuhim, haya yatakuya insha Allah katika zile nilowaambia mwisho, changamoto zinaokabili misikiti yetu. Hapa ninapotaka kuzungumza mimi ni kwamba msikiti si kitu kilikuweko tu wakati wa Uislamu, bali kilikuweko kabla ya Uislamu. Na dalili ni hii, ni Suratul Kahf. Na sote twaelewa kwamba wakati wa Ashabul Kahf twazungumza wakati wa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Sitoendelea isipokuwa tu nataka kumaliza kwa aya moja. Aya ni nyingi, leo nataka niingie pia kueleza baadhi ya hadithi, twende mbele, kisha hizi aya tutazirudia wakati wa maudhui kuyapanua. Katika Suratu At-Tauba aya ya 17 na aya ya 18, Mwenyezi Mungu atuambia, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika habitat a'maluhum wa fi an-nari hum fiha khalidun au hum khalidun. Inma ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa an yakunu minal muhtadin. Angalia aya yapiga msingi muhimu. Hakuna atakaye kuamirisha misikiti ya Mungu kuijenga, kuifanisha ambaye hana Uislamu. Hakuna. Na hii hakuna Ina mjadala mrefu katika ilmu al-usul, sitaki kuingia. Hakuna kwa maana halikufanyika hilo, hakuna msikiti au uliojengwa kwa mchango wa kafiri. Hakuna hii anayoikanusha Mwenyezi Mungu ya nafi, ni hakuna ya kutendeka ama nini. Nitawapa mfano. Kuna aya ya nena mzinifu hamuoi isipokuwa mzinifu mwendani wake. Mzinifu mwanamume, azani la yankihu illa zania wazania la yankihuha illa zani. Sasa mara nyingine watu kujua kwamba ustadhi, lakini sisi huona, utapata saa nyingine mwanamume si mzinifu ameoa mwanamke mzinifu. Mvipi? Na aya ya nena ina nafi, asema azania au azani la yankihu, sio la nafia hii. Hii ataka uhodari wa kuifahamu Qur'an. Hal hadha nafyun lilhukm au nafyun litabia? Yani aya iko kwenye kuzungumza hukumu za Kiislamu kwamba mzinifu hafai kuolewa isipokuwa na mzinifu, au aya iko kwenye kuzungumza maumbile ya mwanadamu, mchafu siku zote hazengei isipokuwa mchafu. Ile ya inna tuyura ala ashkaliha taqa, mfano wa Kiarabu, ndege hutembea wa aina moya pamoja. Ama umewahi kumuona ndiwa kwenye makorabu? Huwezi kumuona. Huwezi kumuona ndiwa ufuatane na nani? Na makorabu. Amoro? Na huwezi kumuona kurabu huishi na nani? Aya yazungumza hayo, haizungumzi hukumu. Yani yazungumza kimaumbile. Mfano tu, na si masala haya tu. Sasa yao mathalan tukaalikwa mahali semina mathalan, tujalie mui wowote, lakini watu kutoka Kenya mzima wa maeneo tofauti tofauti, kwa kutoka watu wa pwani, watu wa west, watu wa mikoa tofauti tofauti, Rift Valley wapi, na wengine kutoka na coast, wengine kutoka Amu, wengine kutoka Mombasa, Malindi, wapi, taja miote. Automatic ukipata break kwenye ile semina, angalia zile zijopo za watu ha? Watakapokujipanga moja kwa moja, kila mmoja atakwenda kwenye watu kama yeye. Automatic. Hata isinenwe kwamba haya jamani tunaenda kunywa chai lakini tunataka wa kutoka Amu wasimame pamoja. Automatic. Bali ukitaka kuivunda hii ndo lazima unene jamanini, tuko hapa tunataka kubadilishana mawazo. Kwa hivyo twaomba watu wasigandane wao kwa wao, tuwe na mabadi paka uwatanabahishe. Hii ni maumbile ya mwanadamu, kila mmoja hupenda kufuata mahali palipo saizi yake na panapofanana na yeye. Ndio aya inayozungumza azani la yankihu illa zania wazaniyatu la yankihuha illa zani. Kikawaida, kwa sababu miondoko sharti iwe sampuli moja, kama ya kwenda klabu sharti wawe wote wakwenda nini? Wakwenda klabu. Akitoa wa klabu huyu atampa tabu kumpeka wapi? Kumpeka klabu. Ikiwa miondoko ya kulewa sharti wawe wote wawili mwa nini? Ikiwa halewi hakutoelewana, harufu hazitokubaliana. Asokuwa mlevi hawezi kuketi karibu na mlevi kwa harufu yake ya ulevi, lakini walio walevi wote harufu huwa perfume zile. Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini. Kwa hivyo hizi nafi si za ahkam saa nyingine. Ndipo Mwenyezi Mungu anaposema hajengi misikiti asokuwa na imani, ni kwa maana hakukupatikana. Hapa ni nafyun lil ahdafi alhaqiqiyya, hawi na malengo ya kihakika ya msikiti. Anaojenga msikiti mwenye tabia hizi hawi na malengo ya msikiti, si kwamba haujengwi. Imam Khomeini ana kitabu chake anakiita Al-Hukuma Al-Islamia, serikali ya Kiislamu. Apokea mjadala ulopitika baina ya bwana mmoja Muiraki na aliyokuwa gavana wa Kiingereza wakati wa ukoloni wa Uingereza Iraki. Iraki ilipokuwa chini ya Ukoloni wa Kiingereza. Yule aliyokuwa hakim governor alikuwa ufuetene na Muiraki. Mara katika kutembea kwake ni mpia ameetwa, sasa aoneshwa mui katika kutembea kwake, akinukuu Kiswahili Imam Khomeini, akasikia mwadhini. Sikilizani uzuri chikisu. Ule governor wa Kiingereza akasikia nini? Mwadhini. Hayui nini yeye? Akamuuliza ule bwana, alishtuka yeye. Na waliwayua wakoloni wako mahala wao hucha kutafanywa maandamano sasa hivi, watapingwa sasa hivi. Aliposikia mayowe kwenye maspika ukamtisha, akamuuliza ule nini hiyo? Ule akamwambia ni madhini. Akamwambia wamaanisha nini madhini? Ule akamwelezea sisi tuna ibada ya kuswali na hii ibada ni nyakati kadhaa, na kila ukifika wakati huwa twamkuana na kuadhini kwa sauti watu wende wakatekeleza ibada hii. Akamuuliza kuswali nini? Ameambiwa mwadhini mma kwenda kusali. Akauliza kusali, akamjibu ni ibada kadha kadha kadha. Ule mzungu akaona hayaelewi uzuri. Mwisho akamwambia toba ni yeye huyu ni katika zibaraka wao, ni Mwiraki lakini katika wale zibaraka wa nani? Wa wakoloni. Akamwambia hata nikupe swali shortcut, hudhuru maslaha yetu? Ndizo uzuri sana. Hata kunielezea siku rukuu, mambo marefu. Hizi adhani na kuswali kwao zatishia interest zetu za kikoloni? Ule bwana akamwambia hazitishii. Akamwambia basi waongezeeni maspika na minara. Yani serikali ya Kiingereza pia itachangia kuifanya hii minara izidi kuwa nini? Kuwa mirefu, na kununulia amplifier na maspika misikiti yote iliyoko Iraki. Sasa wakati anapokuja kafiri au mushrik akawa uko tayari misikiti ijengwe, elewani vizuri sana, ako tayari kutoa mazulia itandikwe misikitini na mabisati, ako tayari kutoa tende zigawanywe misikitini, ni sharti ahakikishe kwamba mabiswati yale na mazulia yale na misikiti ile haitohatarisha maslahi yao. Na ikiwa mabiswati yale na misikiti ile na majambi yale hayatohatarisha maslahi yao, ni maana hono ni msikiti ambao hauna risala ya msikiti katika Uislamu, ni msikiti kakwa. Kwa sababu msikiti katika Uislamu haukuja ni mahala pa kuswaliwa peke yake, kama nitakavyokuja kueleza. Msikiti wa Mtume Muhammad ndani yake paka umefanywa mazoezi ya kijeshi ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad wa Madina. Ni usahau tulipokuwa madrasa zamani, mmesahau zile kasida? Tukiteza si ajabu, sio? Wameteza mahabasha, msikiti wa Habibu wa Terema. Ukirudi mahabasha walipokuwa wakaingia kwenye msikiti wa Mtume wakiteza, hawakuwa wakiteza zamuni, walikuwa wakiteza mitezo ya kijeshi. Kwa lugha za kileo walikuwa wakiteza paredi. Walikuwa na mafumo na panga, na Mtume mwenyewe akatoka kuangalia ndani ya msikiti, akatoka kuangalia mahabasha wanavofanya zile paredi za kijeshi. Huu ndio ulikuwa msikiti. Sasa msikiti hunu huwezi kupata watu ambao hawana ajenda za kimisikiti waisaidie misikiti hii, huwezi kupata, kwa sababu itakuwa ni misikiti yatishia nini? Interest zao. Misikiti ya kuamsha watu, misikiti ya kuelimisha watu, misikiti ya kuendeleza mbele watu, misikiti ya kujenga uchumi wa nani? Wa watu, misikiti ya kulinda turathi za nini? Za watu, misikiti ya kulinda siasa za watu. Hii misikiti haiwezi kupendeza, wala haiwezi kuwetwa mabiswati wala tende wala nini, haiwezi kuwetwa misikitini. Lakini misikiti Ikiwa itakuwa ni misikiti ya kuwalaza Waislamu, ikiwa ni misikiti ya kuwaambia Waislamu kama ule bwana mmoja alipokwenda akakejelewa na Nyerere, moya katika wanaopenda kujipendezesha kwa watawala, alipopanda jukwaa siku moja na Nyerere akamwambia, sisi Qur'ani imetuamrisha kuwatii watawala wetu. Akasoma na aya, atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Akanena Qur'ani imetuambia mtiini Mwenyezi Mungu kwanza, kisha mtiini nani? Mtumi pili, kisha na watawala wenu. Kisha akanena na huyu ni mtawala wetu. Alipoinuka Nyerere mwerevu alikuwa Nyerere akamwambia, sidhani kama Qur'ani yenu imeniambia mnitii mimi, pengine wewe umekosea kuifahamu. Yaani usinitezee, jitezee wewe mwenyewe. Utanambiaje Qur'ani imekwambia uwatii wa ulil amri? Qur'ani hiyo hiyo yakwambia wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, musiwaegemee. Sikilizani uzuri, sio musiwatawalishe, hata kuwaegemea, kuwakurubia. Wala tarkanu ila alladhina dhalamu, musiwaegemee madhalimu, fatamassakumun nar, moto wao utawachoma na nyinyi. Musiwaegemee madhalimu. Qur'ani itakwambiaje umtii dhalimu? Ala kulli hal. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, haiwi kabisa kwa wasiokuwa na hisia za Kiislamu na imani za Kiislamu, walio na shirki, wawe wao ati ndio watakuja kuiamirisha misikiti ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, masajid Allah. Yaani uzuri sana. Naam, waweza wakaamirisha misikiti yenu pale itakapokuwa msikiti hunu wa Umari, msikiti hunu wa nani? Wa Ali, msikiti hunu wa Abubakar, msikiti hunu wa kadha. Hapo itakapokuwa yenu mwaweza mkapata wenye kuwasaidia kuijenga, lakini ikiwa masajida Allah, huwezi kupata watu kama hao. Nani anaweza kusimamisha misikiti? Asema innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil, bado sifa zaendelea, wa aqama wa ata wa lam yakhsha illa Allah. Sifa ngapi jamani hizi za watu ambao wanaostahiki kuamirisha misikiti? Mwanzo amana billah, asomwamini Mungu hawezi kumjengea Mungu nyumba yake, sababu hadha baitullah, masjidullah. Pili, wal yaumil, akawa na imani ya siku ya kiyama kwamba hizi ntaka tu hapa duniani twapita tu. Tatu, wa akama, kwa sababu wewe wajenga msikiti ni kituo cha ibada. Ikiwa wewe mwenyewe ibada huitambui wala huitekelezi, wewe kujenga msikiti ufanywe nini? Ha? Anaujenga senta za kielimu ni yule anaoamini yeye kwamba elimu ni kitu nini muhimu. Anaojenga senta za ibada ni ule anaoamini ibada ni kitu muhimu. Ikiwa wewe mwenyewe hakuna kabisa hata jinsi ya kuswali mtu hayui na amezaliwa Muislamu, kupita kijenga misikiti, kumjengea nani misikiti? Wa aqama as-sala wa ata, muhimu sana, awe ana roho ya kutoa, si kujenga misikiti tu, awe ana roho panapohitajika kufanywa la jamii. Zaka zina mambo mingi, kutoa. Na hii ni minal asaf leo utakuta kuna baadhi ya watu, mwambie sasa yao kuna msikiti wataka kujengwa, atakupa milioni 10. Mwambie sasa yao hapa hatuna dispensary, tutaka milioni 2 tu, hakupi. Sasa huyu humjengea Mungu ama hujengea nafsi yake? Kuta tukishindana kujenga misikiti.
Mwambie sasa hivi, sasa hivi wewe tangaza, sasa hivi tangaza, simama jamaa, kuna msikiti mahali umekoma nusu, hapa hapa msikitini kutatoka mwenye 500, mwenye 1000. Sasa yeye tangaza, kuna kijana yatima amekwama hajapata fees mwaka hunu. Kila mmoja atakuangalia kutoka ende zake. Araaita alladhi yukadhibu biddin. Mwenyezi Mungu amuuliza Mtume Muhammad, wataka kumuona mtu asoamini kiyama, asokuwa na dini, nikuoneshe alama zake? Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u liyatim. Ukitaka kuona alama za mtu asokuwa na dini ni ule ambao hajali kusaidia mayatima. Yani yad'u, yeye aweza kuambiwa kuna yatima hufizanya pale, akipata mbeta ambiwa kuna msikiti atakutolewa debe za tende atakwenda kutoa teza shere Mungu. Fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin fawailun lilmusallin. Hizi aya wallahi ukiziunganisha saa nyingine pa ilikujaje mambo ya yatima na mambo ya maskini, pap tumeruka hutukanwa wenye kuswali. Mungu awalani nani? Wenye kuswali. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Mimi mtanisamehe katika kufasiri hizi aya. Wengine wanaona wale huswali wakisahau. Wewe huswali msikitini kisha husahau majukumu ya swala katika jamii. Si maana ati adhuhuri aliswali kisha alasiri akasahau. Kwa sababu hii swala ukiiswali wewe, moja katika falsafa yake imekuambia yuqimuna salata wa yutuna zakat. Kila mahali angalia, yani swala msikitini, swala ya jamii ni kusaidia wasiojiweza. Ikiwa hakuna irtibati baina salati almasjid wa salati almujtama, la salata. Ndio maana araaita alladhi yad'u yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahudhu ala ta'amil, kisha imeruka fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Husali tu wao msikitini, wakitoka pale kizingitini swala yao huisahau hapa ndani, haifanyi lolote kwenye jamii, katika kusaidia mayatima, katika kusaidia maskini. Angalia, naendelea mbele, sura itakukamilishia. Alladhina hum an salatihim sahun walladhina hum, mambo ya riaa ameambiwa amejenga msikiti huu aweza, mambo ya huku tinitini kwenye nini yeye hayataki, ataka mambo ya mabango, mpaka kuwekwe bango na kuwekee kibango kwenye kusaidia mayatima. Huwezi kuwachukua wale mayatima usaidiao kwa wafunga zitambara, huu mvangu huu mvangu, kuweka kwa bango mwapi mpaka ujenge msikiti ndio uambiwe hadha masjidu sheikh fulani, ha nani ya alladhina hum yurauna. Kisha maliza haya, wayamnauna Allahumma, jirani tu akimuomba kisu hukataa kumpa, huyo kufanya nini msikitini? Kuswali. Si umeiona hii aya jamani? Mkifasiriwa hii madrasa, wayamnauna almaun, na huziwiliana zombo za kuazima, sio? Kuziwiliana zombo za kuazima ni nini? Ni yale mambo madogo madogo. Wewe una kiwanda, jirani yako na kiwanda, halampa nyundo, halampa nsumeno. Wewe uko nyumbani, jirani yako hana mbuzi ya kukunia nazi, akae halani azima, hakuna, sitaki. Kisha huku uswali sana na hujenga misikiti sana. Ina maana gani misikiti hiyo? Yoyo wayamnauna almaun. Ukiwaona watu wagumu, kalamu akiambiwa hala hatakutoa, chake nchake. Tumeelewana vizuri? Hapo ndipo mahala Mwenyezi Mungu atuambia hizo ndo alama za watu wasiokuwa na dini. Sisi alama zetu za watu wasiokuwa na dini nyingine. Alama zetu sisi za watu wasiokuwa na dini ni nyingine, na wenye dini ni nyingine. Sisi nguo zako, mwendo wako, sio ni shakili yako, lakini mambo mengine hatutaki kuyatilia. Turudi jamani. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama salah wa ata az-zakah wa Lam yakhsha illa Allah, asiogope mtu yoyote isipokuwa Mungu. Kwa sababu gani? Lam yakhsha illa Allah, kwa sababu katika kazi za misikiti, moya takuja inshallah, msikiti una kazi karibu 10 na kitu. Katika kazi za misikiti ni kunyosha palipokwenda jongo, ni kunyosha palipo na nini na jongo. Na kunyosha palipo na jongo mara nyingi pataka ujasiri, waila msikiti hauneni wenyewe. Nikitaja nyadhifa za msikiti nataja wale walioko pale msikitini, waila msikiti wenyewe haufanyi kazi. Kuta haziwezi kutoka zikanena jamaa, kuna munkar, kuna kadhaa, hazineni kuta. Ni walioko msikitini ndio wende nao. Na ili hawa walioko msikitini waweze kunena, lazima wawe na tabia walam yakhsha illa Allah. Utakuta katika baadhi ya aya za Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia wanaofanya tablighi ambao ni kazi ya msikiti ni wale ambao kwamba yakhshawnahu peke yake, alladhina yuballighuna risalati rabbi wala yakhshawna ahadan illa Allah. Wale wanaofanya kazi ya tablighi, kubalighisha ujumbe, risala ya Mwenyezi Mungu, hawa ni wale ambao watakuwa na sifa hawaogopi isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hili walam yakhsha illa Allah. Msikiti katika hadithi hizi ni baadhi ya aya nimependa kuzisoma na tutazirudia katika kupanua baadhi ya mada. Tukitaka kuzungumza msikiti katika hadithi ni mamia, ndugu zangu. Si aya nimewambia, aya zilizotaja msikiti takriban aya 28, mbali zile zilizotaja mambo mengine yenye alaka na msikiti lakini haikutajwa neno msikiti ziko pia. Lakini hadithi zinaozungumza mambo ya misikiti waweza kutunga kitabu peke yake cha hadithi za misikiti. Si masala ya hadithi 10, si masala ya hadithi 20, si masala ya hadithi 50, twazungumza mamia ya hadithi ambazo ziko katika zitabu zimetatawanyika, na mbali zitabu zilizotungwa kwa hususi ya misikiti zikakusanywa hadithi hizi nyingi sana. Mimi kwa leo hapa, sababu hapa si mahala pa iksa, pa kuzunguka kila lilioko zitabuni tukalileta hapa, si mahala pake hapa. Hapa ni kuyaeta yale yahitajikao kwa kadiri ya kuhitajika kuyayua sisi kama Waislamu. Hizi hadithi twaweza kuzizungumza katika makundi saba zinaozungumza umuhimu wa msikiti, mbali zinaozungumza adabu na ahkam za misikiti. Hizi zitakuja kuzungumza baadaye. Kwanza, hadithi imepokewa na Imamu Sadiq alayhi salam kwa mababa zake mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Anena, napenda hizi hadithi muzisikize kwa uzuri, mbele zitanisaidia kuzirudia. Inna Allaha, hadithi yasema hivi: inna Allaha idha arada an yusiba ahla al-ardi bi'adhab, Mungu wakati akitaka kuwa punish, tuzungumze lugha za kisasa, watu wa jamii fulani, ataka kuwaadhibu, ataka kuwatesa kwa sababu wamekosa adabu kwake, ufanyaje? Qala, asema jamii fulani nataka kuiadhibu lakini siwezi kuiadhibu. Mwenyezi Mungu anena, sio hawezi kwa maana hawezi, hawezi kwa maana hizo zitakazokuya, siwezi. Kwa nini? Kwa sababu kuna gurupu mbili za watu ndio zanifanya mimi niwate kuadhibu jamii nzima. Jamii tujalie ya watu 30,000 imefanya madhambi na makosa kwa kadiri imestahiki kuja kile tunachokiita kibati cha nani? Mwenyezi Mungu asema nastopisha, nawaambia malaika musepekeni adhabu kwenye kijiji hicho. Kwa nini? Asema kwa sababu kuna watu 500, 600. Bas. Hawa ndio hunifanya mimi nilinde watu 30,000. Gani? Asema grupu mbili. Grupu la kwanza, laula alladhina yatahabuna fiya, wale watu wanaopendana na kushikana, na ikawa lengo la kupendana na kushikana ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inayoitwa alhubu fillah. Ukampenda mtu, nduyo, rafiki yako, mwendani wako, unaifanya kazi pamoja, classmate wako, atakavyokuja, mkajenga urafiki wenu na mapenzi yenu, ikawa lengo ni nani? Hakuna interest za kibinafsi. Mimi niko na huyu ni rafiki yangu, twasaidiana pakihitajika nini kusaidia, lakini lengo la urafiki wetu na undugu wetu si kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu. Angaliani hichi kitu sisi tukiona ni kidogo sana. Mwenyezi Mungu anavyokipa uzito watu kuishi katika jamii, kupendana, kushikana, ndio siri ya mafanikio ya kila kitu, ndio siri ya kuondosha. Kwa sababu ukiwa umempenda mwendani wako kwa ajili ya Mungu, akifanikiwa utasherehekea mafanikio yake, akiharibikiwa utayalilia. Kwa nini sisi leo twateka maharibiko ya watu? Hatutekani? Hatusherehekei wakati wendani wetu wakifeli? Hatuudhiki wakati wengine wakifaulu? Yamaanisha nini? Hakuna alhubu. Zile za ndiani za salamu alaikum zote ni za urongo, sababu hisia hapa. Kwa nini wewe leo nduyo au rafiki yako umpendao kweli, ukapata habari tu ana ugonjwa, utakuwaje? Itakuchoma. Ukapata fulani, ukapata habari tu katika kazi amehasirika huyo, amepata jambo fulani, itakuchoma. Utatamani lau waweza kwenda mbio umuunganishe pale alipokosa apapate. Hawa wakiweko, Mungu asema ndio watu wanaomziwia yeye kupanish kijiji kizima. Hata wakawako 10, 20, hawakutajwa wangapi. Asema laula alladhina yatahabuna fiya, isipokuwa wale, lau si wale wanaopendana kwa ajili yangu. Wa pili, wayamuruna masajidi. Kundi la pili linaomziwilia Mwenyezi Mungu kuipanish jamii mzima ni kuweko watu wanaoamirisha. Na iamari hapa si kujenga peke yake, yani sitiwe loki misikiti. Bako baadhi ya watu waqi'an wastahiki kupigiwa saluti waqi'an. Sisi tuna baadhi ya misikiti hapa amu tunakudirika asubuhi ni mtu mmoja na hachoki siku zote, maskini huanka yeye peke yake, hakuna ya watu wawili watatu. Na baadhi ya misikiti Mungu akiwa khitari, pengine misikiti ile isifunguliwe tena. Wale ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu aweza kuchelewesha adhabu yake katika hunumui kwa sababu ya wale. Hakuna kitu kibaya ndugu zangu kujengwe msikiti kisha msikiti ule usiwake taa ndani yake. Hakuna kitu kibaya kama hiko. Ujengwe msikiti upite asubuhi msikiti tiziwe mapiki. Ijengwe msikiti giza, hakuna i'mari aina yoyote, hakuna haraka. Huwezi kupita ukadirika watu usali, huwezi kupita ukadirika watu weshe hizbu, huwezi kupita hata ukadirika watu watano wakizia utoa darasa. Ina maana gani? Takuja kuzungumza. Hiyo ni misikiti itakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna zitu zitakwenda kusimama siku ya kiyama kutushtaki. Moja ni Qur'an. Hii Qur'an itasimama siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu, sio? Na mtume asimame anene, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ya Rabbi nimekushtakia na watu wangu wameigura Qur'ani. Sisi ndo watu wake. Haendi kushtakia Abu Jahali ha? Tumesema qaumi wangu mimi, wale wankuli wao ni ummatu Muhammad, wale wanenao sallallahu alayhi wakati akitajika kuishika Qur'ani.
Waisoma utakwenda kutushtaki. Katika watakao kwenda kutushtaki ni nani? Ni misikiti. Niruke kabisa kwenye hii hadithi ambayo ilikuwa nukta ya tano. Isikize hii hadithi. Yajiu yaumal qiyama, itakuja siku ya kiyama, zitu kadhaa zitushtaki kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza almushaf, msahafu utakuja mbele ya Mwenyezi Mungu. Pili almasjid, msikiti. Msikiti utanena yeye, mimi nataka hapa. Almasjid sayaqulu lillah, utasimama umwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi kharabuni wa'attaluni wa dhayya'uni. Mambo matatu: kharabuni wa'attaluni wa dhayya'uni. Kharabuni yani ja'aluni kharaban, umefanywa ni gofu. Na billahi alaikum jamani, ni jukumu la Waislamu, sineni misikiti iwe ya dhahabu, lakini ni aibu iwe tutakuwa tuko Waislamu katika mui, twangia kwenye msikiti twaswali, msikiti waporomoka mashokaa, msikiti waporomoka nyunga, msikiti waporomoka mitanga, yani msikiti ni kharab na sisi twaswali hapo ndani, o msikiti utakwenda kutushtaki. Ah, ungoje wa tajiri haya. Na kuande hata kama ni mia mia ipejwe nini? Kuna miti imekata pale atakutolewa. Ni jukumu la kila Muislamu, hususan wale wanaoswali pale msikitini. Lakini sisi utakuwa utatengeneza zitabu mando kwenda Mombasa, kwenda wapi, ni nini, kuna boriti moja imekata pale. Ni muhimu jamani, ni haya mambo. Tuangalie. Msikiti utakushtaki. Kharab, kila mtu afungue kamusi ya Kiarabu, aangalia neno kharab ni nini? Ni gofu. Kharabuni, yani wameniata nimekuwa gofu. Pili, ataluni, ta'til. Utla katika lugha ya Kiarabu ni kama skuli zikifungwa au madrasa, hakuna mtu pale ndani. Ndio itwa ta'til. Hata ile utla sio? Huambiwa juma kwetu sisi ndio utla usbuia, ndio likizo la wiki. Kuna watu wameipa likizo misikiti. Kuna misikiti imebaki pengine kuja kufiwe mtu tu ndio kwenda kufanya nini? Kuswalia maiti pale ndani. Itakwenda kutushtaki. Ataluni wa dhayauni. Pia Mwenyezi Mungu atuambia au hadithi atuambia misikiti itakwenda kutushtaki tukiipoteza. Vipi utaipoteza misikiti? Hapa ni muhimu sana. Vipi? Kuifanya gofu tumeiua. Tuko usali misikiti utuangukia mashoka, kingia na kanzu nyeupe utoka nayo yote mapaku. Na wengine huona ndio zuhudi, ha? Ndio swala huwa karibu zaidi na Mungu. Ukiingia ukatoka mchafu mchafu mtanga kama ambao khudhu. Manini wallahi tunahitaji tusome tena Uislamu upya. Khudhu zinatakum. Sikizani ni aya. Khudhu zinatakum. Ikiwa muna urembo wenu ule unaupamba wewe mwanamke, siku ile unaojitolea ya kwanza ya kumpokea mumeo, hiyo huitwa zinatakum. Wewe mwanamume, siku ile ambao uendao kupambana na aazu mwanamke unayempenda wa kwanza, ile vazi unalolitagua na perfume unaoitagua kwenda kukutana naye, Mwenyezi Mungu akwambia hiyo itukue ndio uye nayo msikitini. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Msikitini yataka uye wang'ara, perfume ni sunna, ni thawabu, si masala ya kufanya, ni thawabu. Mwenye kuswali swala anaunukia mafuta ni thawabu nyingi kuliko mwenye kuswali swala anaunuka majasho. Mtanisamehe, lazima zitu tuzinene wazi. Hunu ndio Uislamu. Hakuna Uislamu uchafu uchafu bwana, kwamba wewe kila ukiingia msikitini, ukiingia zoo za misikiti ni mori nzima, huteleza, ati yale mai ndio yenye baraka, kila akiwa machafu. Hakuna baraka hizo. Iko wapi alislamu nadhifun? Mimi nataka mtu anipe hadithi ama nini? Usiniambie baraka za kwamba amenena shekhe wala nena. Mimi Uislamu wanaambia alislamu nadhifun fatanadhafu. Huo ndio Uislamu. Mimi Uislamu wanaambia an-nadhafatu minal iman. Kuwa imani yako imekamilika ni kukamilika usafi wako. Kwa maana ukiwa mchafu imani yako iko wapi? Huu ndio Uislamu aliotufundisha Mtume Muhammad.
Ama kwamba kila pahala penye msikiti ndio pachafu, kila mahala penye Waislamu ndio uchafu, hapo ni mahala hakuna Uislamu. Hata zikawekwa kofia nyingi na kanzu nyingi, Uislamu hakuna. Uislamu atakikana. Na mimi nataka mutofautishe baina ya utajiri na usafi. Ha? Mtu aweza kuwa maskini ukaingia nyumbani kwake ukaona raha, hata simiti tiati hakuna, ni mtanga. Kwani hatukuishi katika majumba hayo sisi jamani? Hao wanawake walikuwa wakisifiwa wakiamu wa zamani, kwani majumba yetu yalikuwa yana marumaru na mipira zamani? Ha? Hao wanawake walikuwa wakisifiwa zamani katika mii yetu, walikuwa wastaarabu na usafi na upishi, kulikuwa kuna tiles na mipira na mazulia. Ha? Nyumba ukipita zikinuka nyudi, zikinuka na miasimini na nini. Ilikuwa ni usafi, si utajiri. Leo alhamdulillah, nyumba kila mwaka mpira hubadilishwa, kila mwaka zulia hufanywa nini, lakini ukiingia kwenye nyumba wewe hakuna kitu kinaweza kukuvutia. Na hivyo hivyo msikiti. Sinani kwamba lakini ustadhi wajua ile misikiti ya Mombasa ina nini? Ha, hii yetu ya boriti ya zamani hii. Ha? Ya boriti ya nini, ya zoo za mabirika, iko ndia ya kuimaintain ikawa misikiti ile itakuwa ni misikiti nini? Misafi. Mwenyezi Mungu atuambia kharabuni, tusifanye magofu misikiti, ataluni, tusigure. Tupata madhambi, tapita msikiti haufunguliwi siku mzima, ni madhambi kwa Waislamu. Msinipoteze. Nini maana ya tatu ya kupoteza? Nataka nimalize hapa ndo tumalize kipande cha leo. Kupoteza moya ni kwamba sisi tuna ardhi za misikiti zikaenda kwenye hisabu za watu, mambo ya kibinafsi, tumepoteza. Hapa ni katika mahala msikiti mbangu, lakini mwenye kuutetea ni nani? Ni sisi. Minal asaf, leo utasikia watu kwambia upitapo sehemu za hoko juu ni kanisa. Watu walikuja wakatudirika, leo wamekuwa na makanisa 100 washei 100 sijui, sina statistics mimi, sitaki kuzungumza hesabu. Suala, kulipokuwa kukigawanywa hizi skimu, kulipokuwa kukigawanywa hizi ardhi, hazikutengwa za misikiti? Hatukuwa na werevu wetu wakazitukua hizo? Suala nauliza, ikiwa kila mahali kulipopangwa skimu kulipangwa kuna ardhi ya nini? Ya kanisa, kulipangwa kuna na ardhi ya nini? Ya msikiti. Hii yetu ya msikiti ilikwenda wapi? Ni masulia ya nani kuipoteza hii ardhi? Taka hapo. Leo katika baadhi ya mii, na hii sitaki kuweta fitna wala kuweta mizozo, alhamdulillah, bingi wanaofanya kazi katika ma museum ni watu wetu, ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, na twaweza kufungua mawasiliano ya kuzungumzwa mambo kama haya. Mahala pakisha kujulikana ni msikiti, lazima uhuishwe ule msikiti. Narudia kuambia, lazima. Hakuna khiari, hakuna kupigwa boma ukawa twa museum, hakuna. Ni katika sampuli ya tadhi'ul masjid. Lazima tukahakikisha kwamba hapa kulikuwa kuna msikiti umeanguka, kumebakia kutakuta, lazima urudishwe ule msikiti. Ni masulia ya Waislamu wote, si masulia ngoja tupate dola ya Kiislamu. Bali zaidi ya lau kuna watu washishie msikiti mbao ni msikiti wameufunga, haufungui kuswaliwa, uweshewe, imepita miezi miwili mitatu, ni jukumu letu tutoke twende tuwapokonye msikiti ufunguliwe uswaliwe. Hawawezi kuufanyia taatili msikiti.
Na hizi zitu zimeelezwa na ulamai katika zitabu. Sasa ni misikiti mingapi, ni ardhi ngapi za misikiti zitakwenda kutushtaki kwa Mwenyezi Mungu, laqad dhayauni, wamenipoteza. Ilikuwa hapa pawe na msikiti, ama hapa ulikuweko msikiti ukapotea na hakuna amezourudisha, tutakwenda kuulizwa. Hizi hadithi mbili nitatosheka nazo leo insha Allahu taala. Tutakapokusikilia kesho tutamaliza kilichobaki, tuunganishe mbele. Kabla tu ya kufunga darasa, sisi kawaida yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tuna siku ya mwisho huwa tukiifanya ni siku ya ama ya kuwasomea watu, lakini leo kuna mtu muhimu na alikuwa hunitoka mara nyingi sana mimi. Ni mtu muhimu katika Hunumui, ni mtu muhimu kwa wengi katika sisi na nyinyi, pengine tumepita kwake, naye ni al-Ustadh Muhammad bin Ali al-Khatib, maarufu Ustadh Madi Ali, ustadhi wa Madrasatun Najah. Kila mmoja nafikiri amepita amesoma kwake Qur'ani. Yeo ndio siku aliyokufa. Yeo ndio siku aliyokufa. Nafikiri wajibu katika shingo zetu, na Mtume ametuambia anayekufundisha harfu ya Qur'ani amekutawali, ashakuwa sayyidak na ushakuwa abdan la. Anayekufundisha harfu moja ya Qur'ani umekuwa mtumwa wake na ashakuwa bwanako. Sijui ametufundisha harufu ngapi na watu wangapi. Sisi ningewaomba tumsomeeni Suratul Fatiha na Qul huwallahu tatu, tumtunukie kwa siku hii ya leo insha Allah.